Rover ambalo kimsingi linakutanisha magari zaidi ya 1000 chapa ya Land Rover kwa wakati mmoja katika mkoa wa Arusha, na lengo lake haswa ni kutamani kuvunja rekodi ambayo ilikuwa imewekwa na Ujerumani, ambapo mwaka 2018 Ujerumani yenyewe ilikusanyisha magari 632 kwa wakati mmoja, lakini leo katika mkoa wa Arusha basi magari zaidi ya 1000 tunayakutanisha pia pamoja hapa katika kuhakikisha tu kwamba mambo yanakwenda vizuri kabisa. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda ameambatana na mkuu wa mkoa jirani kwa maana mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga, ambao wako hapa kwa ajili ya kusapoti kile ambacho kinafanyika Arusha, kwa ajili ya kuunga mkono pia jitihada hizi ambazo zinafanyika hapa mkoani Arusha chini ya Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Kwa hiyo naye amefika kama mkoa jirani, kama ambavyo tuliwashuhudia pia baadhi ya wakuu wa wilaya kutoka mikoa ya jirani, nao pia wakihakikisha kwamba mambo yanakwenda vile ambavyo yanatakiwa yaende. Na jaribu kupata fursa pia kidogo ya kuzungumza naye, tumsikie akieleza kile ambacho kimemsukuma kuja na vile ambavyo anaizungumzia pia Land Rover Festival na mambo mengine mbalimbali ambayo yanahusiana na mkoa wetu wa Arusha. Nizungumze kidogo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara. Nikusalimie sana mama, karibu Arusha. Natamani kujua kwamba nini ambacho kimekusukuma haswa kuja Arusha kushiriki Land Rover Festival, na nimeambiwa unaendesha mwenyewe gari chapa Land Rover.
Nimekuja naendesha mwenyewe. Kwanza nimekuja kumsapoti Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha kama jirani yangu na kaka yangu. Lakini cha pili nimekuja kuunga mkono juhudi hizi za vita na mapambano makali ya kumtoa Mjerumani ndani ya kitabu cha Guinness Book, ili sisi Tanzania tuweze kuweka rekodi kwa mara ya kwanza. Lakini pia tunaweka rekodi kwa mara ya kwanza tukiwa tuna rais wa kwanza mwanamke Tanzania. Kwa hiyo ni swala sio la mzaha. Kwa kifupi leo ni pati ya taifa. Kwa hiyo mimi ni kama jirani mkuu wa mkoa Mtanzania nimealikwa na mimi kaalikika. Kwa hiyo nimekuja na mimi na msafara wangu wa magari yale unayoona kwa Land Rover nyingi tu nimekuja nazo hapa. Tunahakikisha leo tunamngoa Mjerumani pale ili tuweze kukaa na sisi.
Ninyi ni mkoa jirani na Arusha, natamani kujua hizi fursa ambazo tunazishuhudia Arusha hapa, iko namna ambavyo zimefika pia Manyara?
Hizi fursa kifupi ni fursa za ukanda mzima wa kaskazini. Lakini kwa mkoa wa Manyara fursa kubwa tulionao ambao leo mimi nimekuja nayo pia hapa ni mafanikio makubwa katika sekta ya utalii ambayo yametokana na filamu ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan Royal Tour. Mkoa wa Manyara tuna hifadhi mbili kubwa za kitaifa, Tarangire pamoja na Manyara. Na kipande kidogo sana cha Manyara kinaonekana kwa upande wa Arusha. Kwa hiyo sisi ni wanufaika wakubwa wa fursa nyingi. Kwetu tuna share vitu vyote ambavyo viko hapa: uchumi, biashara, mazao, mifugo, kilimo. Kwa hiyo fursa hizi ni za kwetu wote ukanda huu wa mikoa ya kaskazini. Ndio maana unaona leo tumekuja hapa kusherehekea jambo letu kubwa hili. Kwa hiyo kwa kifupi hili jambo sio tu la mkoa wa Arusha, ni jambo la kaskazini.
Basi nikushukuru sana, nikuache uburudike. Asante. Naam. Mtazamaji, ni mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga naye akizungumza pia kuhusiana na kile ambacho kimemsukuma kuja kushiriki Land Rover Festival. Kaka, habari? Niambie unaitwa nani, umetokea wapi?
Salama kabisa. Kwa majina naitwa Baraka Eugen Temba, natokea mitaa ya Kilala, ni fundi na pia ni mtumiaji wa magari aina ya Land Rover kwa muda mrefu sasa.
Fundi wa nini?
Fundi mechanics upande wa engine, sio upande wa body wala upande wa wiring, niko upande wa mechanics.
Niambie vile ambavyo Land Rover Festival imekuwa na tija kwako kwa siku hizi hapa za maandalizi na leo siku yenyewe.
Kwanza kabisa najihisi ni mtu mwenye bahati ya kipekee kuwa kwenye hili tukio la leo la World Book Guinness na something au sio. Najisikia faraja sana na najisikia amani sana. Kikubwa kabisa ninachojifanya nijisikie amani, nimekuja na Land Rover Series 2. Kwa niko na so latest, very very old model. I'm very very happy and I'm proud to be the Land Rover mechanics.
Gari yenyewe ilikuwa imepaki ama ilikuwa road tu?
1962, just imagine until now iko road, manake imefanywa full restoration ya maana. Ndio maana mpaka sasa hivi nimekuja hapa saa 11 mpaka sasa hivi hatujapata breakdown yoyote, aidha kuzima au nini, na gari yetu iko na kila kitu chake original. Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana, nikutakia kila la heri.
Asante sana na karibu sana.
Naam. Uko na rafiki pia.
Rafiki ya friend of mine.
Rafiki, mambo?
Mambo vipi?
Salama kabisa. How do you feel about this event?
Napenda Tanzania, napenda Land Rover, very lucky.
Lucky.
Bahati sana to be here today.
Yeah.
Unaendesha mwenyewe ama inaendeshwa leo?
Niko naye.
Niko naye.
Niko naye brother yangu huyu.
Kama kawa kama dawa Tanzania.
Brother from another mother, yeah.
Basi nikushukuru sana. Haya. Mtazamaji, ni baadhi tu ya washiriki wa Land Rover Festival na wakizungumza pia kueleza kuhusu hisia zao mbalimbali ambazo wamekuwa nazo, lakini kadhalika pia wakieleza kuhusiana na shauku ambayo imewasukuma wao zaidi kuweza kushiriki Land Rover Festival 2024. Nilikujuza mwanzoni kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha ambaye ndiye alikuwa na wazo na ndiye ambaye amesababisha wazo hili kutokea mpaka leo tunapoliona hapa, tuko naye pia katika viwanja hivi kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba kila kitu basi kinakwenda vile ambavyo kinatakiwa kiende na taratibu ambazo zilikuwa zimepangwa mwanzoni basi ziende vile ambavyo zinatakiwa ziende. Na yote haya ni katika kuhakikisha tu kwamba kile ambacho alikizungumza siku ya jana kwamba ziko taratibu zinazopaswa kuzingatiwa ili tu kile kitabu cha rekodi cha Guinness kiweze kututambua rasmi, basi ndicho ambacho kinafanyika sasa. Kwa hiyo anajaribu kusimamia pia kuona mambo yanakwenda vile ambavyo yanatakiwa kuenda. Nyuma sauti yangu ni helikopta hiyo mtazamaji, ambayo unaishuhudia iko hapa kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba huduma mbalimbali zile ambazo zitashindwa kupatikana katika njia za kawaida basi zinapatikana pia katika njia nyingine ya kiusalama zaidi. Kwa hiyo haya yote mtazamaji ni mambo tu ya kuonesha vile ambavyo maandalizi yamefanyika kikamilifu kabisa kuhakikisha kwamba shughuli hii ama tukio letu la leo basi linakwenda vile ambavyo linatakiwa liende. Na kufika hapa kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda, basi ni dhahiri kwamba muda sio mrefu huenda tukarejea katika utaratibu ule ambao wengi walikuwa wakiutaraji na tukaendelea na safari yetu kuelekea kule viwanja vya magereza Kisongo, kama ambavyo nilikuambia kwamba ndiko ambapo kutakuwa kituo chetu cha mwisho kwa siku ya leo, mara baada ya kuandikisha rekodi, lakini mara baada pia ya kufurahi kusherehekea Utanzania wetu na kufanya kile ambacho tunapaswa kukifanya kwa siku ya leo.